Baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba taifa la Kenya haliendeshwi kwa njia inayoridhisha na ina mwelekeo usioridhisha. Baadhi wanaunga mkono maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea ya kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Aidha, aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i anaonekana kushika kasi kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027, yaani kulingana na utafiti wa hivi majuzi wa Research 820 ambao umezingatia uongozi na yanayowaghadhabisha Wakenya.
Amongst Gen Z, they said 61% said, again, not headed in the right direction. Among millennials, 58% not headed in the right direction. Among Gen X's, the older generation, 63% said it's not headed in the right direction. And then amongst baby boomers, 57% said the country is not headed in the right direction. So nationwide, 70% support for the Maandamanos. We asked the Gen Zs, so 74% support the Maandamanos. The millennials, 69% support the Maandamanos. Gen X, 69, and boomers, 58. So what you will notice is that the support for Maandamano declines with age. Who would you vote for? Just to gauge the current political temperature. At 59% said they want someone new. They don't want the current crop. 15% said they would vote for William Ruto. 13% would vote for Fred Matiang'i. 7% will vote for Raila Odinga. 6% would vote for Kalonzo Musyoka.
Kwingineko, serikali